Katika majukumu yangu nilikutana na rafiki yangu tuliyepotezana naye muda mrefu. Oh, ah. Lakini alinishangaa sana jinsi nilivyokuwa. Oh, nikamwona akianza kunicheka, nikamuuliza, rafiki yangu, mbona wanicheka? Oh, akanambia, rafiki yangu, mbona unazidi chaka? Oh, wakati darasani ulikuwa na akili, tena ulikuwa juu yetu. Nikamwambia, ndugu yangu, haya ni maisha tu, bado wakati wangu. Oh, akanambia, mbona wachelewa kaka, twende nikupe mbinu ya kufanikiwa. Nikamuuliza, mbinu gani hiyo unayotaka nipa? Ebu na mimi nifundishe nifanikiwe. Ndipo akaanza kunambia kwamba kaka, twende kwa waganga. Ah, nilimshangaa sana, nikamjibu kuwa mimi bado na imani, yuko Bwana na Yesu wangu mie, bado nina imani, wakati wangu utafika. Mimi bado nina imani na Yesu, na Yesu oh. Atatenda kwangu kwa wakati sahihi na Yesu wangu mie. Kila siku ninamwomba Mungu, imani yangu niliyo nayo ishangaze dunia. Oh, ili kila mtu ajue kuwa mtumikiaye Bwana siyo masikini wala hawezi teseka kwa jambo lolote, bali ni wakati tu utapita. Maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, yatarajiwayo. Nami natarajia imani yangu
Itashangaza dunia.
Watabaki wakiulizana, wakati wako ukifika, imani yako
Itashangaza dunia.
watabaki wakikushangaa, maana imani yako
Itashangaza dunia.
watabaki wakiulizana, oh, maana imani yako Oh, watabaki wakikushangaa,
Itashangaza dunia.